Yawm al-qiyama. Hasa kuna fadla za akhira, na hizi ni kubwa zaidi. Nasallallahu min fadli. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال لصاحب القرآن يوم القيامة إذا دخل الجنة، ataambiwa sahibu al-Quran. Na hapa kuna ikhtilaf kubwa baina wanaovyuoni kuwa sahibu al-Quran lazima awe amehifadhi Qur'ani au la. Hiyo si mahali pake, lakini tuna uhakika kuwa anayehifadhi Qur'an ni sahibu al-Quran. Hii hatuna shaka. Shaka iko kwa yule ambaye hajahifadhi Qur'ani, yuisoma kwa wingi Qur'an. Je, yeye ni katika hawa? Anapoingia peponi ataambiwa maneno haya: Iqra was'ad, soma upande daraja peponi, soma upande daraja. Fayaqra'u wa yas'adu bikulli ayatin daraja. Kwa hiyo atakuwa yuwasoma kwa kila aya anaoisoma atapanda daraja moja. Yataka tufahamu alipozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja za peponi, baina ya moja na ya pili ni baina samai wal ardh, baina ya mbingu na ardhi, daraja moja ya peponi mpaka ya pili. Sasa anayesoma Qur'an kila aya moja anaoisoma apandishwa daraja moja, hatta yaqra akhira shay'in ma'ahu. Na hapa ndio wanaoviona wakasema hapa anayekusudiwa ni hafidhul Qur'an, mpaka atasoma ile aya mwisho aliyohifadhi. Kwa ikiwa hakuhifadhi yote atasimamia pale alipohifadhi. Ana juzu ngapi hiyo? 5, enda 5. Ana ngapi? 10, enda 10. Asoma huko akipanda. Fayurshidu hadha alhadith ila darajati ahli alquran wa manazilihim fil janna bihasabi ma hafidhu min alquran wa qara'u wa amilu bihi. Kwa hii hadithi yatuonyesha daraja za watu wa Qur'an na manzila yao peponi kulingana na vile walivyohifadhi hii Qur'an na kuisoma na kuitendea kazi. Na kuna athar ingawa ni dhaif, nitaitaja tu. Ummu Darda radhiyallahu anha alimuuliza Aisha radhiyallahu anha amman dakhala aljannata mimman jamaa alquran ma fadluhu ala man lam yajma'hu, fadla yake nini baina ya yule aliyehifadhi Qur'an na yule ambaye hakuhifadhi kesho peponi? Faqalat Aisha akamwambia, inna adada daraji aljannati biadadi ayi alquran, idadi ya daraja za peponi ni kwa idadi ya aya za Qur'an. Faman dakhala aljannata mimman qaraa alquran falaysa fawqahu ahadun, atakapoingia peponi aliyehifadhi Qur'an yote hakuna atakayekuwa juu yake, yeye ndo atakuwa juu kabisa. Sasa usikie hadithi kama hii kisha wewe wakubali tu, kila siku uko pale pale, wewe una habari si kidogo ujioni kama wajibakisha nyuma. Si lazima uwe hafidh yote. Nikizungumzana wakusudia wale watu wazima labda, amani si lazima yote, lakini angalau basi juzu amma, angalau mmejaribu jaribu juzu amma na hifadhi kuanzia amma mpaka nasi, pole pole, kila siku hifadhi aya mbili au tatu peke yake, lakini jiwekee muda kila siku na hifadhi. Usiseme uwezi kwa sababu ya umri, tarehe itakuita mrongo, kwa sababu masahaba walisilimu wengi wakiwa umri wao ni wakubwa, wengi walisilimu wakiwa ni watu wazima, na hivyo hivyo wakaweza kuihifadhi hii Qur'an. Shida yetu sisi tuna sababu nyingi, wacha kuhifadhi kitu kikubwa, kuisoma tu Qur'an. Kuna wengi katika ndugu zetu hawakufanikiwa pengine labda kwenda kusoma wakiwa wadogo, muda ulipita. Pengine labda alipokuwa mdogo alikuwa matata matata, hakusoma. Haimaanishi kuwa katika ukubwa wako wewe huwezi kuisoma Qur'ani. Alhamdulillah, misikiti ya Ahlus Sunna imefunguliwa, iko wazi, nenda.
Anza qaida, wala hakuna aibu yoyote. Alif ba ta, soma polepole, leo najua hiki, kesho najua kile, kisha utaona ule utamu baada ya wewe kuingia kuanza kuisoma Qur'an. Usione haya Sheikh, watu waone haya wafanya mambo ya ajabu ajabu bwana, waona wewe haya wasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa ambao wengi katika watu wazembea,